Halo,
Hey, habari kaka, mambo vipi?
njema sana. Habari za kazi hapo studio? Yes, unaongea na Linus Patrick hapa, niko Madale jijini Dar es Salaam. Nawapongeza sana kwa kipindi kizuri na nawashukuru sana Crown Media au Crown FM kwa kutupa habari mara kwa mara zinazoendelea kila sehemu. Tumetoka kusikiliza kinachoendelea huko Kariakoo, kinachoendelea kule sehemu ambako wenzetu wanapumzishwa na habari zote kwa ujumla kuhusu hili swala. Tunawapongeza sana kwa kuweza kutupa hizi habari. Sisi ambao tuko nje kidogo ya eneo ambalo limefikiwa na ambao unakuta hawajakutwa na majanga, sisi kazi yetu ni kuwaombea na kuwa karibu na hao waliopatwa haya majanga, tuwe sehemu ya kuwafariji, kwa sababu mtu akipotelewa na mtu ambaye ni muhimu, kuna wengine wamepotelewa na ndugu zao, kuna wengine walikuwa ni wazazi wameacha familia, kuna wengine walikuwa ni mama wameacha watoto, wengine walikuwa ni baba wameacha mke na mtoto. Kwa hiyo kuna familia zingine wazazi na ndugu hawatawaona tena kutokana na hili janga, kwa hiyo inabaki kwenye mioyo yao. Kwa hiyo sisi sehemu ya jamii na redio na vyombo vya habari, mitandao, ni muda sahihi sasa wa kuwafanyaje, wa kuwafariji, na yeyote ambaye anaonyesha njia chanya ya kuwasaidia inabidi kumuunga mkono kwa njia ambayo ni nzuri tu, kwa sababu sote ni njia moja, lakini inatokana na wewe umekutwaje. Pili, nipongeze na serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuchukua hatua haraka, kwa sababu haya mambo yanatokea bila kufanyaje, bila kutarajia. Lakini cha mwisho nilikuwa naomba, kwa sababu viongozi wanasikiliza, serikali nchi nzima, wote kila sehemu wanasikiliza kupitia YouTube na wapi. Kuna haja sasa ya kuongeza vifaa vya uokoaji vya kama hivi iliyotokea majanga, jengo limeporomoka, vifaa vya kutosha viwepo Dar es Salaam, kila wilaya labda kifaa kimoja kimoja, vifaa vingine vya zimamoto. Moto unawaka, kuna sehemu majanga yanatokea katika nchi yetu, zimamoto ziwepo kila wilaya, kila sehemu, ili kurahisisha hizi shughuli kama zikitokea inakuwepo kama emergency. Ni kama ambavyo unaona wananunua magari haya ya kubeba wagonjwa. Hatutaki watu wawe wagonjwa, lakini yanakuwepo kwa sababu muda wowote ule inaweza kutokea. Mwisho nawashukuru sana, nawapongeza na hongera kwa kipindi chenu kizuri. Niwatakie muda mwema watazamaji waendelee kufuatilia na kupata habari mbalimbali. Linus.